Haki nyingine kwetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhukumiwa na sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema sheria za Mtume, maana ndio sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemleta Mtume sallallahu alaihi wasallam binadamu kama sisi, amempa wahi ili aweze kutufundisha anachokihitaji Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kwa yale aliyofundisha, kuna maswala ameyafundisha ni masala ya kisheria yanatakiwa yahukumu maisha yetu ya kila siku kama Waislamu. Haya maswala yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haki miongoni mwa haki zetu sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhukumiana katika mambo yetu kwa kufuata hukumu au sheria zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ipo katika Quran, katika surati Nisa aya ya 65. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala wa rabbika, na apa na kwa Mola wako. Fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa ni Waislamu ambao Uislamu wao umekamilika, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima shajara bainahum, wakufanye wewe hakimu katika yale yaliyotokea baina yao. Kisha thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha baada ya kupata kuwatolea hukumu ya yale ambaye yamejitokeza baina yao, kama ni ugomvi, utata wa jambo fulani, masala fulani, ukishawatolea wewe fatwa au hukumu, sawa, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, wasipate katika nafsi zao yani ukakasi wa aina yoyote, kwamba bwana inaona kama hii hukumu haiko sawa, Sheikh amesema Mtume, lakini naona bwana tutafute sehemu nyingine tutapata nzuri zaidi. Yani mtu akapata uzito katika ile hukumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa. Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim, katika nafsi zao, haraja, uzito wowote, mimma qadaita, katika yale ambayo umeyahukumu. Wayusallimu tasliman, yani wajisalimishe na wakubaliane nalo hilo jambo kama ulivyolihukumu bila shaka ya aina yoyote. Subhanallah. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa aya 65, na inaonyesha nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa kuhukumiana na kupata fatwa na kupata majibu katika masala ambayo yamekuwa na utata baina yetu. Tunayafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasikiliza hukumu yake. Hii ni moja katika haki ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Na wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wana fursa kubwa wanapojitokewa na tatizo lolote, fatwa, masala wanataka ufumbuzi nayo, ugomvi baina yao, utata, wakapishana katika maneno, wako karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwake, wanamuelezea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa hukumu. Kwa wakati ule ilikuwa ni lazima wasalimiane na ile hukumu, wakubaliane nayo, waondoke zao, na ndio walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zama tulizo nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, tunafanyeje sasa? Tutamhukumishaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala yaliyotokeza baina ya wanandoa wawili? Hapa ndugu zangu wanafunzi, kuhukumishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kurudi katika sunna zake. Tunafahamu kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimerekodiwa na wanachuoni wetu wa Kiislamu, na tunafahamu kwamba kitabu cha Bukhari, Sahihi Bukhari ndicho kitabu baada ya Quran wanachuoni wetu wamekubaliana kwamba hiyo ndio reference ya pili, kwa maana imebeba hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukichukua hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim, wote wamekubaliana usahihi wa hadithi hiyo, hiyo ndio daraja ya juu kabisa ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa turudi sasa hivi, alhamdulillah, vimekusanywa vitabu vya Imam Bukhari na Muslim, vipo kwenye maktabat, vipo hata ukigoogle tu utavipata, tena kwa lugha tofauti tofauti, wanachuoni wa mashehe wapo. Kwa hiyo ni swala la kurudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata mwelekeo. Lakini ukisema bwana, mimi naona kwamba Uislamu bana mpitwa na wakati kidogo, kwa hiyo mimi nitakwenda tu mahakamani kupata haki yangu. Ukatazwi katika nchi ambazo tunaishi zilizokuwa za Kiislamu mtu kudai haki yako mahakamani, lakini kama ni masala yanayohusiana na masala ya kidini ni lazima urudi kwanza katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ni masuala yanayohusiana na mambo ya ndoa, ndoa ni masuala ya kidini ndugu zangu, Walimu, lazima ili tulielewe vizuri, ni lazima lirudi katika maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiingiwa katika nafsi yako kwamba unahisi kwamba kurudi kwenye fatwa za wanachuoni wa Kiislamu wenye kutegemewa ambao wanaweza wakatumia Qur'ani na Sunna katika kusuluhisha tatizo ambalo unakabiliana nalo, liwe ni tatizo la ndoa baina ya wewe na mke wako, mke na mume wake, liwe tatizo la washirika katika biashara wamedhulumiana, sio wamefanya nini, liwe tatizo, mambo yote yanahusiana na kidunia, lakini yanazo ahkamu zake za kisheria. Ukaona kwamba hizi hukumu hazitoweza kufikia yale ambayo unayakusudia, au zina mapungufu ndani yake, au hazikidhi hali tulionayo hivi sasa, huko ndugu zangu ni kukataa kuhukumiwa na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Kwa hiyo imani yako inakuwa ipo katika wakati mgumu, kwa maana ya kwamba umekataa kuhukumiwa katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Kwa hiyo haki hii ni haki muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kuelewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wama kana limu'minin, hata siku moja haiwi kwa mu'min, wala mu'minatin, na haiwi kwa mu'min wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale ambapo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapolihukumu jambo, an yakuna lahumul khiyara, wawe na khiyari min amrihim, kwamba wawe na khiyari, ima wachukue maneno haya, hukumu hii ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, au wachukue hukumu ya mtu mwingine. Kwa Muislamu hana khiyari hiyo, ni lazima achukue kile kilichozungumzwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, aachane na hii khiyari nyingine ambayo iko pembeni. Hii ndio hali ya Muislamu anayetakiwa kuwa naye. Lakini yule ambaye ataona kwamba ngoja niangalie khiyari gani nzuri kati ya hizi mbili, anamsikiliza Mwenyezi Mungu, anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnasemaje? Anawasikiliza na hawa, mimi naona huku kidogo kuna fanana sana na mazingira niliyokuwa nayo, mimi bwana nitachukua huku bwana. Huyu sio muumini, haiwezekani akawa ni muumini. Kwa hiyo hii ni haki muhimu sana kwa Muislamu katika maisha yake ya kuhukumiwa na kukubali kuhukumiwa na kutokuwa na uzito wote katika nafsi yake katika hukumu iliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho amekuleteeni Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, Surat al-Hashr. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakatazeni, fantahu, acheni. Acheni mara moja. Kwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, alichokuja nacho mtume chukueni, alichowakatazeni acheni. Yote ni mtume, kataza acha, kataza acha katika maisha yetu. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna fanya usifanye. Fanya alichokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usifanye alichokukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa katikati anayetekeleza maagizo haya mu'min, ndio muumini. Lakini ikawa fanya alichokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifanyi, yanapingana na maslahi yangu, hayaendani na biashara zangu, hayaendani na utamaduni ambao mimi naishi. Upande wa pili Mtume anasema usifanye, anafanya kwa sababu ndio mazingira tulionayo sasa hivi, ndivyo tunavyoishi sasa. Kwa hiyo unajikuta tayari umetoka katika iman, umetoka katika Uislamu kwa sababu ya kutohukumiwa maisha yako na kile ambacho amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wanafunzi ambao na nyinyi mtakuja kuwa ni walimu baadaye, ni muhimu sana kuzingatia vitu hivi katika jamii tunayoishi hivi sasa. Jamii yetu ina source tofauti, watu wanategemea vyanzo tofauti katika maisha yao, hasa katika maisha ya utandawazi, tamaduni za kimagharibi ambazo zimekithiri. Wallahi ni wachache sana ambao wanaishi katika kuhukumiwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu tunahukumiwa na tamaduni zetu, mila na desturi na tamaduni za kimagharibi ambazo ndizo zimetawala katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ilikuwa ni haki ya tatu katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kuhukumiwa kwa kile ambacho wamekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki nyingine ni kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vile ni miongoni mwa haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo watu wengi sana inawezekana kwa kuelewa au kutoelewa wanaivunja haki hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Fath ameweka bayana kabisa Nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma ewe Muhammad, shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Kwanza kuwa ni shahidi kwa umma ule, wa mubashiran, na mwenye kutoa habari njema za furaha kwa watu wote, kwa umma wako, wa nadhiran, na vile vile kwenda kutoa onyo, kuwaonya watu, kuwatahadharisha watu. Kazi tatu muhimu ametumwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam: kuwa shahidi, kuwa mtoaji habari njema, kuwa mwenye kutahadharisha watu, kuwaonya watu, kutoa indhar, yani kuwaambia kinachotokea kutokea hapo baadaye. Kwa nini sifa hizi tatu? Anasema litu'minu billahi wa rasulihi. Sasa lengo ni nyinyi kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Watuaziruhu watuwaqiruhu, muweze kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, muweze kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watusabbihuhu bukratan wa asila, na muweze kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Ndani ya aya hii shahid tunaweza kukizungumzia hapa ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watuwaqiruhu, kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walitekeleza kwa vitendo kabisa heshima kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimheshimu kupita maelezo. Yani wanachuoni wetu wanasimulia katika riwaya mbalimbali za hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aidha inazungumzwa kwamba alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote wanainamisha vichwa vyao chini kama vile kuna ndege ametua katika vichwa, yani ile heshima, yani mtu yani husikii hata ile kama mtu anapumua. Yani kwa nini? Heshima kubwa waliokuwa naye mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii haikuja hivi hivi, walijengwa na Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali. Lakini mwanzo walikuwa na usumbufu, walikuwa na tabia za kibedui, mara wapige kelele, mara wafanye hivi, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam ateremsha aya nyingi katika sura Al-Hujurat na sura nyinginezo za kuwajenga wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa aya hizo, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, mtu asinyanyue sauti yake juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja katika mafundisho ambayo waliyapata masahaba, kwa sababu mwanzo walikuwa labda mtu anazungumza kwa sauti ya juu, mtu anaweza mtume anazungumza akamkatisha, bado zile tabia za kibedui walikuwa nazo. Lakini aya nyingi zilikuja kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ziliwajenga katika khuluq njema, wakawa heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa. Sasa heshima hii ambayo masahaba walionyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, mimi na wewe ndio tuionyeshe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefariki, kwa kuthamini, kuheshimu maneno yake pale yanapothibiti kwamba haya maneno yamesihi, ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usianze kuleta maoni yako, rai yako, falsafa zako katika kutafsiri, la, yachukue kama yalivyoelekezwa na waja wema waliotangulia, katika ufahamu wa waja wema waliotangulia na katika mazingira waliokuwa naye na wanachuoni wetu wanayazungumzia vipi, na wewe yachukulie katika ufahamu ule ule. Lakini kuja kuingiza maoni yako, fikra zako, utashi wako, ubishi wako, inamaanisha kwamba unafanya nini? Unamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni haki miongoni mwa haki ambazo sisi tunatakiwa tuwe nazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, masahaba walikuwa ni mfano mzuri sana kwa kuonyesha heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote ambayo walikuwa wakiyafanya, hata baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, lakini waliendeleza utamaduni ule kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pamoja nao, na yeyote yule ambaye atakwenda kinyume, basi walikuwa wanamzuia na kumwonyesha kwamba unakwenda kinyume, umekhalifu sunna, umeleta jambo ambalo halipo, hebu achana na hili jambo. Kwa sababu gani? Heshima na nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu inatakiwa iwe kubwa kupita kiasi. Lakini katika haki nyingine ambazo tunatakiwa tuzifanye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adami alghuluwi fi mahabbatihi, ni kutopituka mipaka katika kumpenda kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni dinun wasatan, ni dini ya kati kwa kati.
Yani tunaposema kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu na ni katika haki za msingi za Muislamu, basi iwe ni kumpenda kwa kati kwa kati, isiwe ni kumpenda mpaka mtu akapitiliza kiasi katika yale mapenzi. Ukipenda kupitiliza kiasi, unajikuta kwamba unatoka katika ile misingi ya dini ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu kama sisi, lakini kinachomtofautisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Kahf, qul, sema ewe Muhammad kuambia, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Yuha ilayya, isipokuwa tu mimi ni mwanadamu ninaeletewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo uniqueness, yani ndiyo kitu ambacho kinammaizisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na baki ya wanadamu, kwamba Allah amemteua kuwa anapokea wahi kutoka kwake, lakini chini hapo ni mwanadamu kama sisi, mwenye tabia njema kweli, lakini mwanadamu kama sisi. Sasa tusije tukafikia sehemu katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamvua lile koti la wanadamu, kwamba sasa hivi huyu ukimwita yeye ni mwanadamu umemvunjia heshima. Utamuhitaji bwana Mtume ni mwanadamu bwana, eh? Kama sisi haiwezekani bwana. Mtume daraja yake ni ya juu zaidi ya sisi wanadamu. Kweli ana daraja ya juu, lakini haimtoi katika wanadamu wake. Sasa ndio maana ya kutopituka mipaka katika mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona watu wamepotoka kwa sababu ya kusema kwamba wanawapenda mitume wao mpaka imefikia kwenye daraja sasa wamewavua sifa za utume, wamewapachika sifa za umungu. Ilianzia wapi? Ilianzia katika kupenda zaidi kupita kiasi, kupenda kutofuata ile sheria za kumpenda, kwa unamweka mtu katika nafasi aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukipenda zaidi kupita kiasi na hutofuata sheria na mipaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, unaweza kujikuta unamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile unazungumzia malaika fulani, unazungumzia Mungu mtu hivi na nini, kitu ambacho kusema kweli sio sahihi katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora kutembea katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko wanadamu wote, lakini ni mwanadamu. Tofauti yake tu yeye anapewa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika surati Al-A'raf aya 188 Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul, sema wewe Muhammad kuambia, la amliku li nafsi naf'an, mimi similiki katika nafsi yangu manufaa, yani siwezi kujiletea katika nafsi yangu manufaa, wala dharran, wala siwezi kujiletea madhara ya aina yoyote, illa ma shaa Allah, isipokuwa yale tu atakayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau mimi mtume ningekuwa najua kitakachotokea kesho, najua ghaib, lastakthartu min alkhairi, ningezidisha sana kufanya mambo ya khairi. Wama massani su, na nisingepatwa na jambo lolote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni muonyaji na mtoaji habari za furaha kwa watu wenye kuamini. Hiyo ndo kazi yangu mimi, sijui ghaib yanayotokea kesho na lini. Kwa hiyo akijitokeza mtu akaanza kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa za kuwa anaelewa ghaib, anaelewa nini, ina maana atakuwa amempa sifa zaidi ya zile alizojisifu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho ni makosa. Kwa hiyo kukithirisha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifia zaidi ya zile sifa ambazo Allah amemsifia kwazo, hii sio mapenzi ndugu yangu Muislam, bali huu ni upotofu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza. Tumsifu Mtume katika daraja ile ambayo anastahiki kusifiwa kwayo, kama ni mwanadamu anayepewa wahi, ni kiumbe bora kutembea katika mgongo wa ardhi, kiumbe bora alioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa ambazo anastahiki kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zile ambazo ametuelekeza tuweze kusifiwa nazo. Ndugu zangu, hii sifa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kiasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alihisi na akatutahadharisha nayo katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim, daraja ya juu kabisa ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tutruni, wala msinisifu, La tutruni, msinisifu, kama atrati nasara, kama manasara walivyomsifia Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam mpaka wakampachika majina ambayo kusema kweli, sifa ambazo kusema kweli si za kwake, kumuita kwamba yeye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, bali kumuita yeye ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sifa hizi Isa ibn Maryam hakuzisema, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma azizungumze hizo. Waliozileta ni watu ambao walijinasibisha na mapenzi ya kumpenda Isa ibn Maryam, wakaona haitoshi kumuita tu huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunamvunjia heshima kumuita tu mwanadamu mwenzetu. Itawezekana vipi mwanadamu mwenzetu amezaliwa bila baba, itakuwaje mwanadamu wa aina hii? Wakaanza kufikia kumuita kwanza mtoto wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu bwana Mungu. Wengine wakasema hapana, sio mtoto wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, naye unakosea, ndio Mungu mwenyewe. Ikafikia daraja ya kumuita Mungu mwenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia msifanye hivyo, sije mkafika huko. Mimi ni mwanadamu, innama yuha ilayya, ninapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea wazi kabisa tumpende, ni nguzo ya mwanzo kabisa imani ya Muslim, lakini mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yana mipaka yake. Naam, ndugu zangu wanafunzi, tunaendelea kuongelea haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi. Haki nyingine ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kama Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia kila pale jina lake linapokuwa linatajwa. Hii ni haki ya msingi na ni moja katika misingi ya kudhihirisha imani yako na mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini ndugu yangu Muislamu usidhihirishe mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini ndugu yangu Muislamu usimtakie rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam pale jina lake linapokuwa limetajwa? Kwa nini? Huu utakuwa ni utovu wa shukurani, ni ubakhili kutofanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupenda kabla hajatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambazo zimethibiti kutoka kwake, siku moja akiwa yuko na masahaba zake, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, akasema shtaqtu li ikhwani. Shtaqtu manake ishtiyaq, nimepatwa na yani nawakumbuka kwa mapenzi kabisa ndugu zangu. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashangaa, wakaambia ya Rasulullah, alasna bi ikhwanik, hivi sisi sio ndugu zako mpaka unasema nimewakumbuka ndugu zako? Sisi tuko mbele yako hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi sio ndugu zangu. Kwa maana kwamba ndugu zangu kiasa, ndugu zangu ni wale watu ambao watakuja baada yangu mimi, wataniamini mimi hali ya kuwa hawajaniona. Subhanallah. Haya ni maneno ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyabebe katika vifua vyetu, kuonyeshwa jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na mapenzi makubwa na sisi hata hajatuona. Sema nimewakumbuka ndugu zangu wale ambao wataniamini mimi bila kuniona. Sisi mimi na wewe ndugu yangu tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunatamka shahada na tunamuingiza yeye katika shahada mbili tunazotamka. Tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zetu, katika visimamo vyetu, katika maeneo mbalimbali. Lakini mimi na wewe hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam karne hizo alitukumbuka na alikuwa anatutaja. Sasa kwa nini mimi na wewe ndugu yangu Muislam, inapofika katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumswalia, kumtakia rehma na amani, unahisi kama kuna uzito fulani? Mtume akitajwa unaishia tu kunyamaza yani. Sawa, wewe mwenyewe ukimtaja kama alivyosema Mtume yani bila kuongeza rehma na amani ziwe juu yake sallallahu alaihi wasallam, ukakithirisha maneno kama haya. Moja katika haki ya msingi kabisa kwa Muislamu anapokuwa anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yeye akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia. Kwa nini? Kwa sababu jambo hilo limefanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Limefanywa na viumbe bora zaidi ambao ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo halijafanywa kwa mitume yote waliotangulia zaidi ya mtume wa mwisho, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika surati Al-Ahzab aya 56, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alaihi, mtakieni rehma na amani, wasallimu tasliman, na mjisalimishe kwake hali ya kuwa mmejisalimisha kwa amani. Haya ni maelekezo, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Na kabla hajatuamrisha moja kwa moja tufanye nini, anatuambia kwamba yeye mwenyewe anafanya, malaika wake wanafanya. Sasa nyinyi ambao mmeamini na mmemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtakieni rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Tirmidhi na imesahihishwa na Imamu Al-Albani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna aula nnasi biya yauma alqiyama, hakika mtu wa mwanzo kwangu mimi, inna awwala nnasi bi yauma alqiyama, mtu wa mwanzo sana atakayepewa kipaumbele siku ya Kiyama kwangu mimi, aktharuhum alayya salah, ni yule ambaye mwenye kuniswalia zaidi kuliko mtu yote mwingine. Yani mtu ambaye katika siku yake anatoa muda mrefu zaidi kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sigha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazifundisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Hii ni moja katika sigha za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kusema sallallahu alaihi wasallam kwa ikhtisaran, kwa ufupi, nayo ni katika sigha zinazokuwa zinakubalika. Kwa yule ambaye atakuwa anatoa muda wake, nafasi yake, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia mbali kumswalia anapomswalia pale kwenye tahiyatu, kuna swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia, lakini akatoa muda maalum kabisa ikawa ni kwa ajili tu ya salatu ala nabii, akawa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ambazo ana uwezo nazo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa, inna aula nasi bi, ni katika watu wa mwanzo kabisa watakaokuwa karibu yangu siku ya Kiyama ni wale wenye kuniswalia zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Katika mafundisho mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albakhilu, yule mtu ambaye ni bakhili. Tunajua sifa ya bakhili sio sifa nzuri. Bakhili ni yule mtu ambaye yani mgumu katika kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, albakhilu, bakhili miongoni mwenu, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye mimi nikatajwa mbele yake, walam yusalli alayya, lakini hajajipa jukumu la kuniswalia. Yani nimetajwa wala akaona kama yani kama vile hakuna kitu kimetajwa pale. Huyu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-bakhil, na yeye sio sifa nzuri, hatakiwi kuwa naye Muislamu. Anabukhulia hata kumwombea dua rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anapotajwa Mtume Muhammadin lazima sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ziko riwaya nyingi, unazidisha unapunguza, lakini ala kulli hal swala la msingi ni kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake, na wengine wanaongeza na masahaba zake waliomfuata kwa uongofu. Almuhimu, hizi ni swigha ambazo zinatakiwa kufanya nini? Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na itakuwa ni utovu wa adabu na heshima kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa kisha mtu anakaa kimya kama vile ametajwa rafiki yake, ametajwa mtu yoyote tofauti. La, ni lazima Muislam adhihirishe inapotajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha yote, ikitajwa tu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu.